Washabiki wa Simba sasa hivi wana roho mbaya kama Puff Daddy, yani kama P Diddy hawa.
Ubaya ubwela.
Hawa ni P Diddy sasa hivi yani.
Ubaya ubwela.
Hawa yani wana ubaya ubwela sasa hivi lifutwe waitwe P Diddy. Hawa sasa hivi ubaya ubwela kwanza roho limefutwa. Hawa sasa hivi ni P Diddy wana roho mbaya kishenzi. Ndio watatimiza nini ahadi yao? Kwa kuwa taifa washawahi kunipiga visu vya makalio huyu wakanichoma choma.
Mm.
Sasa baada ya kuja huku na William, mimi nashangaa wananikamata. Mimi nikajua matani mwanangu akachoma. Nimeungua mapaja mpaka sasa hivi mapaja yangu yameungua.
Tumemwandalia msuli mpya wenye rangi za Simba ule, wa rangi ya nini ile ya maruni tunaita, damu ya mzee.
Mm. Mm.
Tumemvisha hadharani, akaanza kutuuliza kabla ya kumvisha, nyinyi mna utani na sisi? Tukwambia kama utani tungekuwa hatuna usingevaa msuli kule Zanzibar. Umevaa msuli maana unamaanisha tayari wewe moja.
Nani huyo?
Ali Kamwe. Huyo ndo alobaki.
Ah.
Zamu ya nani?
Huyo huyo.
Bado zamu ya Ali Kamwe.
Kwa hiyo Ali Kamwe mnamwambia nini?
Tunamwambia Ali Kamwe kokote alipo ajiandae, maana alisema timu ambayo itaqualify makundi Tanzania ni timu moja tu. Lakini tumequalify wote.
Mm.
Tunawaambia si ndo baba wa mpira, wengine wote wanasoma namba kama ya Ateba ambaye yeye tushabatisha jina anaitwa Haaland wa Tanzania.
Mungu nakuomba huyu Ateba ni mzuri sikatai. Naomba paralyze mguu kabisa, yani avunjike mguu, yani kwenye tarehe 19 tukitaka kuingiza kikosi chetu, naomba paralyze mguu. Baada ya mpira ukiisha, Mungu mrudishe mguu wake.
Kwa hiyo wewe shida.
Tumemwandalia msuli mpya wenye rangi za Simba ule, wa rangi ya nini ile ya maruni tunaita, damu ya mzee.
Mm. Mm.
Tumemvisha hadharani, akaanza kutuuliza kabla ya kumvisha, nyinyi mna utani na sisi? Tukwambia kama utani tungekuwa hatuna usingevaa msuli kule Zanzibar. Umevaa msuli maana unamaanisha tayari wewe una utani na sisi.
Mm.
Tunakuvisha msuli. Tumemvisha msuli pale hadharani.
Kwa hiyo msimu huu mnatimiza ule ubaya ubwela.
Tunatimiza na bado mtu huyu mmoja, Ali Kamwe.
Nani huyo?
Huyo ndo alobaki.
Ah.
Zamu ya nani?
Huyo huyo.
Bado zamu ya Ali Kamwe.
Kwa hiyo Ali Kamwe mnamwambia nini?
Tunamwambia Ali Kamwe kokote alipo ajiandae, maana alisema timu ambayo itaqualify makundi Tanzania ni timu moja tu. Lakini tumequalify wote.
Mm.
Tunawaambia si ndo baba wa mpira, wengine wote wanasoma namba kama ya Ateba ambaye yeye tushabatisha jina anaitwa Haaland wa Tanzania. Usimuite Ateba tena.
Rehema unasemaje?
Mimi nilikuwa shahidi kule wakati shuhuda,
Sogea hapo, sogea kwenye mic wakusikie.
wakati shetani anachomwa moto, na mimi ndo nilienda kumwombea msamaha, wamsamehe, kwa sababu mpira si mchezo wa uadui.
Eh.
Mpira unaleta furaha, unaleta umoja, unaleta mshikamano.
Mm. Da jamani, mama kama mama ukasimama.
Kama ambavyo nimesema kumtetea Ladack Chasambi apate namba kwenye kikosi cha Simba.
Eh. Eh.
Nimemtetea shetani leo. Watu walikuwa serious kweli, walikuwa wanamchoma moto. Na kwa kufuatilia zaidi waingie katika mitandao yetu ya BongotzFM, kwenye Instagram, kwenye YouTube wataona wakati shetani yaani amechomwa kweli, tairi kavalishwa na moto umeshaanza kukolea.
Mm. Mm. Ah ah.
Mzee wa mashuka pale na mzee wa factory wameenda kumsaidia pale kumwagia maji, na mimi nikaenda kuambia bwana mpira usirudie tena shetani. Shetani utarudia tena.
Yani nataka nikiseme kwamba utani wa jadi upo. Alafu sasa mimi nilikuwa sitaki kuja huku na nilikuwa najua kwamba Mnandi huyu watatimiza nini ahadi yao, kwa kuwa taifa washawahi kunipiga visu vya makalio huyu wakanichoma choma.
Ah. Mm.
Sasa baada ya kuja huku na William, mimi nashangaa wananikamata. Mimi nikajua matani mwanangu akachoma. Nimeungua mapaja mpaka sasa hivi mapaja yangu yameungua. Lakini kwa kuwa huu ni mpira na niweke hadi nitaenda kujitibu hospitali, William atanipeleka. Lakini nataka niwaambieni jamani, hawa washabiki wa Simba sasa hivi wana roho mbaya kama Puff Daddy, yani kama P Diddy hawa.
Eh. Ubaya ubwela.
Hawa ni P Diddy sasa hivi yani.
Ubaya ubwela.
Hawa yani wana ubaya ubwela sasa hivi lifutwe waitwe P Diddy. Hawa sasa hivi ubaya ubwela kwanza roho limefutwa. Hawa sasa hivi ni P Diddy wana roho mbaya kishenzi. Hawa sasa hivi hawa ni risasi. Yani moto hivi wezi wanaochomwa na moto nawaonea huruma. Aisee, yani nimeungua mpaka leo, yani sina cha kusema. Nilikuwa nasema huu mchezo sio mzuri. Kwanza leo sitaweka hadi, yani na hapa kwa jina la Mungu.
Mm.
Mimi na hadi basi. Hawa ubaya ubwela sasa hivi wana hasira kwa kuwa huko nyuma hawajafanya mazuri, timu lao libofu. Mwenyezi Mungu, nilikuwa naomba huyu jana aliyofunga goli la kwanza nilikuwa naomba avunjike Mungu. Anaitwa nani striker aliyosajili wewe?
Ah ah, tena tena.
Mwenyezi Mungu, Arabi. Mungu nakuomba huyu Ateba ni mzuri sikatai. Naomba paralyze mguu kabisa, yani avunjike mguu, yani kwenye tarehe 19 tukitaka kuingiza kikosi chetu, naomba paralyze mguu. Baada ya mpira ukiisha, Mungu mrudishe mguu wake.
Kwa hiyo wewe shida.
Mimi sitaki kuona mchezaji popote wa Yanga wa Simba anakuwa mzuri, mimi naumia. Mimi naomba Mwenyezi Mungu ni mzuri sana, niongea uongo?
Golikipa je?
Au wote naomba wani golikipa aumwe kichwa kabisa, yani hata mkono wake uwe mfupi ghafla. Naomba sehemu ya timu. Sisi maisha yetu ni kuona Simba na Fred. Simba anapokuwa na Fred mimi ndo nafurahi. Nataka Simba tuone anashuka ligi isiwepo kabisa. Yani mimi sasa hivi nimekuwa bosi kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Ila siweki hadi tena, moto unachoma, nimeungua. Nasema hivi, nikitoka hapa naenda polisi kumshtaki William, Namshtaki huyu hapa, wamenichoma moto.
Mm. Ah, wewe ulisema serikali isiingilie. Unataka nini sasa?
Nilikuwa na serikali yetu bana, wewe huu ni utani wa jadi, lakini namshukuru huyu mdada wangu huyu kaja kunitetea, lakini nimeungua mapaja, mapaja yote yameungua, macho yote sasa hivi yameingia moto.
Eh.
Mimi naweka afu hao wananichoma kweli. Mimi nimeungua kweli manangu, afu mimi najua ni matani, wanaleta tairi, mara wakanivisha, mara majani, mara wakalipua kabisa na petroli. Kwanza leo siweki hadi, sijawa chochote, sijasema labda nimezurika, lakini sasa nimeungua mapaja.
Eh.
Namshukuru sana mzee wa mashuka, amekuja kutetea, lakini asingekuwa mzee wa mashuka na huyu hapa mzee wa fact na huyu dadangu, hao walikuwa wanataka niungue afu waje wanimwagie maji baadaye, akawa wakataka niungue kabisa nibabuke, lakini nimebabuka paja tu. Huyu alishawahi kunichoma visu vya makalio huku tulivyokuwa kule uwanjani.
Mm.
Kuanzia leo Baba Rabiati, mume wa Dida Mashamshamu halali, sitaweka hadi tena mpaka Simba iwe mbovu.
Ah, we shetani.
Saa siweki tena.
Ehe. Bana, Simba jana mmecheza dhidi ya Azam FC. Azam wanalalamika bana, mmewanyonga. Inakuwaje mnawanyonga watu?
Mzee wa fact from Makete half London.
Yanga sio?
Yanga bingwa.
Eh.
Hatuna mpinzani.
Kwa mpira wa Simba ule bado Yanga bingwa tu. Sogea hapo kwenye mic wakusikie vizuri.
Nikizungumza kwa mechi ya jana, kwa sababu mimi ni mwanamichezo na ni mzee wa fact.
Eh. Mm.
Mimi nishasema hili jina ipo siku litakuja kunidhuru, kwa sababu naamini ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Mimi nataka niwaambie hata huyo mtu aliyetoka hapo shabiki wa Azam, nataka nimwambie kitu kimoja.
Mm.
Kwa the way Simba Sport Club alivyokuwa anacheza, hata zingechezeka dakika 500 au 600, bado Simba alikuwa anaongoza ule mchezo na alikuwa ni favorite wa kuchukua pointi 3.
Mm.
Kwa sababu gani? Ukiangalia ule mpira, na mimi nataka niwaambie hivi, hawa marefari ndo hawa marefari ambao walikuwepo tangu way back mpaka saizi, ndo hawa ambao tunategemea. Sisi juzi pale kwenye ngao ya jamii, kama unakumbuka, yule mchezaji alikuwa ni Heri, nani Ramadhani Kayoko.
Kayo.
Umeona?
Mm.
Tumenyongwa kabisa, yani tumenyongwa kabisa, kila mtu mpaka mashabiki wa Simba naona kabisa kama pale yeye kweli Yanga ananyongwa, lakini sisi tukasimama kidete, end of the day tukafanyaje? Tukashinda mchezo. Azam, na mimi nasema hivi, kuzungumza leo kwenye Bongo FM, mimi Azam FC namtoa katika wale mafarasi watatu wa kugombania ubingwa. Azam FC rasmi nimeshamtoa.
Au unamtoaje kufunga mechi moja?
Namtoa pointi 7 mpaka saizi ni pointi 7, yupo nyuma maana amefunga mechi moja, amedondosha pointi 2 kwenye michezo miwili mingapi?
Si amefunga mechi moja tu.
4. Na hizi 3 7.
Eh.
Sasa kwenye pointi hizo 7 Yanga anaweza akapoteza michezo miwili. Of course nazungumza hivyo kwenye mpira inawezekana, lakini ni kazi ngumu. Kwa mimi nataka nikwambie hivi, kwa jinsi mchezo ulivyokuwa jana, Azam FC amecreate nafasi moja kale kashuti ka Faisali.
Mm.
Simba Sport Club dakika zimeongezwa hata dakika 5, Simba jana angepiga goli la 3. Kwa nataka niwaambie kitu kimoja Azam FC ni kwamba muendelee kutengeneza kikosi chenu. Mimi naona kabisa haipo timu ya kwenda kupambania ubingwa msimu huu, isipokuwa mimi namweka Simba Sport Club na Yanga ndio favorite ya kwenda kuchukua ubingwa, kwa sababu Azam FC sioni.
Ah, nyie zamani si mlikuwa mnawatoa Simba kwamba Simba hawezi kuchukua ubingwa, sasa mnawarudisha tena.
Mimi na kwa namna alivyocheza Simba jana, na mimi nishasema ni mzee wa fact, nazungumza fact.
Eh. Eh.
Ukweli ni Mungu.
Kwa hiyo Simba wa moto.
Simba ni wamekuja vizuri kwenye hizi mechi mbili ya kimataifa na ya ligi kuu, na jinsi walivyocheza na Azam, ambao Azam tuliwapa favorite ndio kuchukua ubingwa.
Eh.
Kama wamecheza vile, wakiendelea hivi, sisi Yanga kweli tumepata mpinzani.
Eh.
Na mimi naamini ligi ya mwaka huu nafasi ya 5 kwenye renki za kimataifa ligi bora tutapanda zaidi, kwa sababu ushindani upo.
Mm.
Tulishuka kwa sababu Yanga amempiga Simba 7-2 msimu uliopita, tumemfunga Azam goli za kutosha, ndio maana wakaona bana hapa hapana ushindani, ligi ikashuka.
Mm.
Lakini kwa the Simba jinsi anavyokuja, mimi nafurahi kwamba tunaenda kupata mshindani bora. Na of course Simba kwa mechi ya jana, pamoja na madhaifu ya referee, Simba alistahili kushinda hata goli 5, alistahili kushinda. Nafasi za Azam amecreate, na ni kwa bahati mbaya refa.